Hey guys, leo nakuletea mfumo huu hapa wa vioo na milango ya gari. Vioo na milango ya gari. Guys, unavyoona hapa tuna hivi vioo vya mbele, lakini tuna vioo vya nyuma. Hizi ni button za vioo vya mbele na hizi ni button za vioo vya nyuma. Ninapozungumzia vioo, manake vioo vya milango ya vioo vya milango. Okay, nadhani hapa tushaelewana. Maanake hivi vioo vya pembeni ambavyo vinaweza kushuka na kupanda. So guys, katika hivi vioo kwanza niachane na vioo, tuanze hapa juu. Hii hapa ni lock ya milango. Tukibonyeza hapa chini nyuma, maanake tunafungua milango. Tukibonyeza hapa maanake tumefungua milango, itakuja kirangi cha yani kwa gari hii Toyota EST. Tukibonyeza hapa tunakuwa tumelock milango. Na hii tumeweka ili kwamba hii imewekwa lock ya milango kwamba unapokuwa unaendesha ni vizuri gari ikawa iko kwenye lock. Unapokuwa umepaki, umetoka sehemu yako, umetoka kwenye gari, umetoka nje, ni vizuri gari lock. Kwa hiyo utakuwa unazingatia lock unapokuwa unaendesha gari ama unapokuwa umepaki gari, lazima uzingatie lock kwa ajili ya usalama wa gari yako na vitu vyako vya ndani kama umeacha vitu ndani. So tunapotia lock hivi, mtu wa nje hawezi kufungua, lakini pia hata wa ndani hawezi kufungua. Umeona? Hawezi kufungua, mlango haufunguki. Lakini ukitoa lock unaweza kufungua mlango. Okay. So guys, hii kwa ajili ya usalama wa gari. Lakini kuna hii vioo. Vioo tunaweza tukavilock visiweze kufunguka. Kwa mfano hapa nikibonyeza kioo kinashuka. Ninaweza nikakilock kisifunguke, ambapo ni hapa. Nikibonyeza kioo hakishuki. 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 Kioo ambacho kitashuka ni hichi cha dereva tu, upande wa dereva ambacho ndicho hapa. Kwa hiyo hii menu hichi kipande kimewekwa kwa ajili ya dereva kuweza kucontrol gari yake yote kwa ajili ya usalama, kiusalama zaidi, kwamba anaweza katia lock hii hapa ili kama kuna mtoto ama kuna mtu yoyote huko nyuma kwenye siti zote zilizobaki tatu asiweze kucontrol, asiweze kuchezea gari. Maana muda mwingine tunakuwa tunabeba watoto na watoto huwa hawatulii kwenye magari, anabonyeza kioo, mara fanyaje, mara anashusha, anapandisha, afu na unakuta usalama unakuwa ni mdogo. Muda mwingine mwingine katoa shingo nje, mwingine anapandisha kioo. So unabonyeza hapa, una lock, hataweza kufanya chochote mtoto, hataweza kushusha kioo wala kupandisha mtoto. Na hapo kisha tia lock yako, basi inakuwa usalama ni mwingi kwenye gari. So kioo ambacho kitashuka hata kama umetia lock ni cha dereva tu, kwa sababu wewe unakuwa ni dereva sasa ambao unaelewa kila kitu. Lakini pia wewe unaweza ukatoa hapa kama usalama umejidhihirisha kwamba watoto hawasumbui ama walioko kwenye gari hawezi kunani chochote, unatoa tu hapa. Kila mtu anaweza control kioo chake. Kwa mfano hapa upande wa kushoto anaweza control kioo chake na huko nyuma kama kawaida. So guys, nadhani kwenye hivi vitu viwili tumeshaelewana kwamba hii ni lock ya milango kwa ajili ya usalama tu, lakini pia na hichi kioo kwa ajili ya usalama vile vile. Lakini sasa kuna hivi, tuje kwenye hivi vioo moja kwa moja. Hii ni vioo vya mbele, hii vioo vya nyuma. Hivi vioo vyote viko all auto, maana all auto maana automatic, unaweza kikajipandisha chenyewe moja kwa moja au kapandisha kidogo kidogo kulingana na wewe tu umebonyezaje. Kama ukibonyeza kidogo una ukaachia, au ukibonyeza kidogo tu hapa kinashuka, na ukiachia na chenyewe kina stop, lakini ukibonyeza sana kinaenda moja kwa moja. Guys, hapo nadhani tumeelewana. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kwenye gari hii nataka nikuoneshe kipo. Nataka nikuoneshe kinahusiana na swala la lock za milango kwa upande wa nyuma. Hapa tutoe lock. Upande wa nyuma kuna kitu hichi hapa kwenye mlango wa nyuma, kwenye mlango wa nyuma kuna hichi kitu unaweza ukakipiga hivi, yaani kuna siku inaonekana vizuri. Hichi hapo unaweza kupandisha hivi au ukakishusha. Ukikishusha hivi umelock milango, kwamba ukifunga huu mlango ukishatia pale, mtu aliyeko ndani, hata gari itolewe lock, hata gari itolewe lock. Umeona kama hapa gari iko on, imetolewa lock, lakini mtu hataweza kufungua wa ndani. Kwa sababu gani? Tumetia ile lock ambayo iko pale chini. Mtu ambaye ataweza kufungua gari hii ikiwa imetolewa lock namna hii, hapa imefungwa, hapa imetolewa lock. So mtu ambaye ataweza kufungua hii gari ni aliyoko nje tu, aliyoko ndani hawezi kufungua. Na hii kwa nini imewekwa hivi? Hii wana sababu nyingi za kuweka hivi, wana sababu nyingi sana za kuweka hivyo, kwamba unaweza ukaweza kumfungia mtu aliyeko ndani asiweze kutoka mpaka mtu aliyeko nje ndio aje kufungua mlango, kwa sababu ambazo ziko nyingi. Unaweza kubeba mtu akili zake haziko sawa, unamfungia huku nyuma mbaa. Umeona mtu ambazo akili zake hazijakaa poa, labda anasumbuliwa na akili sina nini, unaweza ukatia zile lock za nyuma zile za kwenye mlango. Ukishafungua zile ambazo nimekuonesha sasa hivi, ukaitia ile pale, ukamfungia ndani. Mtu anayeweza kufungua ni wa nje tu. Kwa hiyo hapo afanyavyo, labda avunje hivyo, afanye chochote kile, lakini hataweza kutoka mpaka mtu aliyoko nje. Guys, nadhani tumeelewana kwenye swala la lock za milango na vioo. Welcome to another video.